Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, kama anavyoonekana katika video yetu, huyo ni mchezaji raia wa Ghana anayechezea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Super BM3 ama Bernard Morrison. Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapenda kukera sana. Siku ya leo amekuja na staili mpya ya nywele. Ukiangalia staili mpya ya nywele ya mchezaji Bernard Morrison, ukimwangalia kichwani, basi ameweza kunyoa kiduku na kile kiduku chake basi ameweza kuweka bleach ya brown, bila kusahau kwa upande mwingine katika kichwa chake ameweza kuweka bleach ya njano fulani hivi, na ndevu zake kama kawaida, ndevu za karantini hizi ameweza kuziacha na rangi yake halisi nyeusi. Kwa upande mwingine ukimwangalia Bernard Morrison amekuja kivingine. Hii ni mara baada ya kusimamishwa na uongozi wa Simba Sports Club kutokana na suala la kinidhamu. Ifahamike uongozi wa Simba uliweza kumsimamisha mchezaji Bernard Morrison kutokana na suala la kutokukaa kambini na wachezaji wengine. Ifahamike Morrison alikuwa akikaa nje ya kambi, na mara baada ya kurejea kambini uongozi wa Simba ulimtaka atoe maelezo na Morrison akakaidi na kutofanya hivyo, akaondoka kambini. Na mara baada ya Simba kushindwa kupata mazungumzo kutoka Bernard Morrison, basi kesi hiyo wakaweza kuitupa kwa CEO anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez. Morrison alitakiwa kwenda kuongea na uongozi wa Simba kupata suluhisho ya kile ambacho alikifanya, lakini Morrison akaweza kukaidi. Basi kupitia kwa CEO ama mtendaji mkubwa wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez aliweza kumtaka Bernard Morrison aandike barua ya maelezo na aliweza kupewa siku mbili, na Bernard Morrison ameweza kufanya hilo. Bila kusahau Morrison ameweza kuomba uongozi wa Simba samahani kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya, bila kusahau mashabiki wa klabu ya soka ya Simba pamoja na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, akimtaja team captain John Bocco Chama, mchezaji kama Erasto Nyoni, Pascal Wawa kupitia ukurasa wa WhatsApp wa Simba Sports Club, basi aliweza kuomba samahani kwa kitendo ambacho Bernard Morrison. Sasa siku ya leo ikiwa zimebaki siku chache kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosa, huu ni mchezo wa kombe la shirikisho, na Bernard Morrison kama asingekutwa na gadhia hii ya utovu wa nidhamu, basi huenda angekuwa sehemu ya kikosi cha timu ya soka Simba ambacho kingekwenda kucheza na wa Ivory Coast ASEC Mimosa, lakini kutokana na suala la kufungiwa mpaka pale barua yake itakapochunguzwa, kwa sababu ukiangalia tayari kupitia kwa Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kusema kwamba Morrison barua yake imeweza kufika na uongozi wa Simba unaangalia ni nini cha kufanya, na siku za karibuni watakuja na majibu kuhusiana na utovu wa nidhamu ambao uliweza kuonyeshwa na mchezaji Bernard Morrison. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, siku ya leo Morrison amekuja na muonekano mpya. Ukimwangalia kichwani, kama tulivyokuambia hapo awali, amekuja na kiduku cha brown na nywele zake ni za njano, huku mchezaji Bernard Morrison kwa upande mwingine akiwa na ndevu zake zile zile nyeusi. Bwana, kama umeweza kutufuatilia, tuambie kwa upande wako muonekano huu wa Bernard Morrison, je, amependeza? Tuambie eneo la comment, kisha toa ushauri kwa jinsi Bernard Morrison alivyobadilika. Je, kwa upande mwingine una nchi ya kumshauri kwa kuweka bleach kichwani? Dondosha maoni eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.